Waache wasifanye ukatili huu. Kwa nini wafanye ukatili huu? Ni bora wangenifanya ukatili wa kunibaka na kunilawiti, lakini aniachie macho yangu.
Nitete, nitete, nitete mimi Flora, nitete, nitete, nitete mimi.
Tumekuwa ni watu wa kulia kila siku, tumeshindwa tufanye.
Nitete, nitete, nitete mimi Flora, nitete, nitete, nitete mimi.
Tendo hicho mtoto wa mwanangu, yani kama hata mtu amekukosea hata amekufanya nini, jamani, jamani.
Naamini macho yake yanaweza yakarudi. Naomba tumuombee wote, yani tumuombee kwa dini yako yoyote, angalau basi amepata hiyo kudhalilika, lakini macho yake yaone. Mtazamaji, tunaambiwa tunapokutana na magumu kama haya tuatie moyo na tusionyeshe sisi kuhuzunika. Lakini kuna vitu ambavyo I say, ninaomba tuungane na hii familia. Hatuja mkuta baba yake wala mama yake, wamerudi kijijini kuhangaika kwa lolote lile ili waweze kurudi kuja kufanya matibabu. Lakini mmemsikia binti amesema baba yake hana uwezo na inatakiwa milioni 1 laki ngapi mama?
800,000.
800,000 ni kama milioni 2. Inatakiwa milioni 2 tu huyu mtoto aweze kupata matibabu, afanyiwe upasuaji, kwa sababu naona anatoa machozi, naamini yawezekana akaokoa hata jicho moja. Sijui alimchoma na nini kwenye macho yake. Anasema alishika macho akasikia maji, ile ilikuwa ni damu, lakini yeye maskini hakuwa anajua, alijua ni maji. Naomba hebu dondosha chochote kitu ili tuweze kumpeleka mtoto huyu afanyiwe upasuaji. Mtazamaji, hili limeharibu kabisa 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 siku hiyo. Huyu ni binti anayelingana na binti yangu mimi. Limeniumiza sana. Naomba tuungane kumchangia ili aweze kupata matibabu. Ameniumiza alivyosema kwamba yeye anapenda kusoma na baba yake hana uwezo wa kumfanyia matibabu. Watu mlioko kule Mara, RPC kutoka Mara, ustawi wa jamii kutoka kule mkoani Mara, jeshi la polisi kutoka kule mkoani Mara, naomba muungane wote mkaweze kumkamata kijana huyu. Naamini jeshi la polisi lina umoja mkubwa, hakuna anayeweza kukimbia kwa Tanzania yetu hii, hayupo.
Mama, mimi natamani nione, natamani kushika kitabu nisome. Natamani nione hata nimuone bibi yangu. Natamani nione niwaone wadogo zangu. Natamani nione uso wa mama yangu. Waache wasifanye ukatili huu. Kwa nini wafanye ukatili huu? Ni bora wangenifanya ukatili wa kunibaka na kunilawiti, lakini aniachie macho yangu.
Wewe ni mtoto mzuri, alafu unajua watoto wote ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuruhusu kuacha wewe kusione, utaona.
Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Tunaamini utaona.
Ndio.
Sawa, tunaamini kuna siku na mimi utaniona, si ndio?
Ndio.
Utaniona, utajua mimi nafananaje, utaona kitabu, utamuona mama, utamuona baba, utamuona bibi, unaelewa?
Ndio.
Utaona kila kitu. Sawa eh?
Ndio.
Madaktari wetu wanaweza. Sawa mama?
Ndio.
Mtazamaji, mtoto anaongea vitu ambavyo vinaumiza. Kwa nini vijana mnafanya hivi? Anasema bora angenibaka na kunilawiti akaniachia macho yangu nikaendelea kuona kitabu, nikaendelea kumuona mama yangu.
Hii inaumiza, inaumiza sana. Habari yako?
Salama dada, kwema.
Kwema, poleni kilichomtokea huyu binti. Wewe ni nani yake?
Mimi ni dada yake.
Ah, wewe ni dada yake. Poleni sana. Unakumbuka ulikuwepo siku ambayo amefanyiwa ile tukio?
Hiyo siku si tulikuwa tuko busy na shamba.
Ikawaje?
Sasa pale sio nilikuwa shamba, afu yeye mama mdogo alikuwa ameenda kutafuta kuni.
Ah, mama mdogo ambaye ndo mamake. Wewe ni dada yake kwa upande gani?
Mimi ni dada yake, yani yeye ni mtoto wa mama mdogo wangu.
Yeye ni mtoto wa mamako mdogo.
Sasa yeye alikuwa ameenda kule kutafuta kuni na mimi nilikuwa shamba. Ndo sasa ikawa kwamba huyo mtoto alipochukuliwa katika ile mazingira kupelekwa huko, amefanyiwa kile kitendo. Baada ya kumaliza sasa ndo mtoto akawa yani alivyofanyiwa vile vitendo alizimia yule mtoto. Sasa matukio mengine huyo mtoto akawa hajitambui, unaona. Ndo ile sasa Mungu alivyosaidia alipata ufahamu, ndo akajikuta haoni na yuko ndani ya kichaka. Yani haoni anapotokezea wala yani hajui kwamba afanyeje, unaona. Ndo akaanza kupiga kelele, baba njoo nisaidie, baba njoo nisaidie. Sasa alihisi kama vile watu wasingeweza kujua kwamba ni baba yupi, akaanza kuita jina la baba mwenyewe sasa. Ndo sasa hivyo baadaye baba yeye akawa haamini kama huyo mtoto yuko huko. Kadri alivyokuwa anasogea kwenye lile tukio, ndo mama mdogo akazidi kusikia sauti ya yule mtoto kwa ukaribu zaidi. Mtoto anaanza analia kwamba mbona nilikuwa naona sasa hivi sioni, sijui amenimwagia maji. Sasa vile
Hayo maji yaliyokuwa usoni ni maji, ilikuwa ni nini?
yaani yeye vile alivyokuwa amerowana, alafu alikuwa amerowana damu, yani ni damu zilikuwa.
Alikuwa amelowana nini?
Kwa sababu vile alivyokuwa amechoma macho, maana kwamba damu zimetiririka, macho hayaoni, afu yamevimba. Sasa akahisi kama vile ni nini? Ni maji, kwa sababu mwanzoni alikuwa sawa, kwa hiyo akahisi kama vile ni maji, lakini ilikuwa ni damu. Kwa hiyo alikuwa haelewi kwamba atokeje pale, ndo akaanza kuita msaada.
Alikuwa anaweza kutembea?
Alikuwa hawezi kutembea kwa sababu pale asingeweza kutoka, maana ilikuwa ndani ya kichaka. Kila alipokuwa akigusa sehemu atoke pameziba. Asingeweza kutoka pale. Kwa hiyo ndo alivyomkuta pale, wakamchukua, wakampeleka kituo cha polisi, wakatoa taarifa. Kituo cha polisi wakapewa barua ya kwenda hospitali ya kata. Hospitali ya kata ilivyoshindikana, akatumwa kwenda mkoani, mkoa wa Mara, hospitali ya mkoa wa Mara. Walivyomwangalia ile siku, kesho yake wakaambiwa afanyeje? Akaruhusiwa kuja Bugando. Kwa Bugando tulifika na matibabu hivyo yakaendelea, lakini ikasemekana kwamba kama vile macho yake yani yule mtoto alifanyiwa vitendo, yani aliumizwa sana kwenye macho. Kwa hiyo kwa wakati ule gharama zikawa hazikupatikana kwa wakati kwamba yule mtoto angeweza kufanyiwa operation kwa muda ule, kwa sababu gharama zilizotolewa ilikuwa ni gharama kubwa.
Kwa hiyo walisema anaweza akafanyiwa operation akaona.
Ndo alivyosema.
Kuna vijana ambao wamekuwa wakifanya matukio ya ukatili kama haya ambao amefanyiwa mdogo yako. Una lipi la kuambia?
Mimi ninachowaomba vijana wa sasa hivi ambao wamejikita sana katika mambo haya au wanaowazia kufanya mambo haya, nilikuwa naomba tu nafasi.
Nataka uongee, nataka hilo sasa uliongelee sana. Ongea, angalia mdogo wangu alikuwa anatakiwa kwenda shule. Mdogo wangu ana ndoto zake, wamezima ndoto. Yaani ongea, yani ongea ile ya huzuni, umeelewa? Yaani ongea ile ya ndani kabisa. Alafu katika kuongea uongezee pia, naombeni mtuchangie mdogo wangu afanye operation. Sawa? Ongea, yani ongea sana.
Vijana sasa hivi nilikuwa na washauri kwa jinsi ambavyo hii hali ya mdogo wangu iliyompata, nilikuwa na washauri tu msifanye hichi kitendo, kwa sababu ni kitendo kinachoumiza sana. Hata yule ambaye anakuwa amefanya hichi kitendo akikaa na kufikiria na yeye huwaga kinamuumiza sana, kwa sababu ni kitendo cha ukatili sana kinachoumiza. Mdogo wangu alikuwa anasoma, alikuwa na malengo ya kusoma, unaona, lakini sasa hivi amekaa tu, hasomi, hafanyi nini, haoni, hafanyi, yani hajui anachoweza kufanya. Kwa hiyo vijana na washauri na wasii kwa huruma za kimungu, hichi kitendo sio kizuri. Mdogo wangu sasa hivi haoni, amekuwa ni mtu wa msaada. Hata sisi hatuna uwezo wa kukidhi hayo mahitaji ya hiyo gharama. Tunaombeni wa Tanzania mwenye kuguswa na hili, hata kama yani mwenye kuguswa na hili, kwa sababu huyu mtoto, mwenye kuona kwamba huyu mtoto ni kama mdogo wangu, mwenye kuona ni kama mtoto wangu, mwenye kuona ni kama nani yangu, basi aguswe na hili, aguswe na hichi kitendo. Ni kitendo kinachohuzunisha sana. Tumekuwa ni watu wa kulia kila siku, tumeshindwa tufanye.
Pole pole pole. Mtazamaji, inaumiza sana, yaani inaumiza. Nimeona hata wanaume walioko hapa inawatoa machozi, kwa sababu kweli mwanaume aliyefanya hivi amedhalilisha wanaume pia. Ndiyo tunasikia matukio, mtu amebakwa, amelawitiwa, lakini kitendo cha kufanya hivi alafu naenda kumtoboa macho, kweli jamani, kweli hii inauma sana. Naomba tuungane, binti huyu afanyiwe upasuaji angalau aweze kuona na kurudi tena kwenye ndoto zake. Mtazamaji, niko na mwenyekiti wa mtaa huu ambaye yeye ni mtaa wake, huyu mtoto alipo sasa hivi ndiye mtaa wake, ni kiongozi wa serikali, anaweza kaongea hata kwa niaba ya mwenyekiti wa kule mkoani Mara.
Kwa kweli baada ya kufika hapa na sisi tulipata huzuni kubwa sana kwa kuona unyama uliotendeka kwa dhidi ya huyu binti. Lakini tu mimi wito wangu kwa wale ambao wenye tabia kama hizi, naomba serikali iweze kunyosha mkono kwa nguvu zao zote ili iweze kuwatokomeza kabisa. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la huzuni, linaleta majonzi ndani ya familia na jamii nzima kwa ujumla.
Asante sana mwenyekiti, tunakushukuru, umeacha kazi zako, umeungana nasi hapa. Tunaomba tuendelee kupaza sauti kwa ajili ya matukio kama haya. Kwenye mtaa wako ilisha kutokea tukio gani gumu ambalo lilikuhuzunisha sana?
Kwenye mtaa wangu swala hili lilitokea kwa kijana alilawitiwa mvulana ambaye taratibu zile zilifanyika za kipolisi, basi na taratibu zingine zilifanyika kama ambavyo tunavyojua namna kuweza kuwastiri wale ambao wametendewa kutoka kwenye ile jamii ambayo ilikuwa ikiwa ikimzunguka.
Mvulana. Ndio.
Basi na mpaka hivi sasa kama ninavyoongea, basi wale waliweza kuhama. Mimi kama kiongozi wa serikali, usia wangu kwa vijana kwa tabia kama hizi waache mara moja, na wazazi waweze kuwakanya watoto wao wale wenye watoto wa kiume, kwa maana naamini katika viumbe vyote binadamu Mungu ndiye alimpendelea akampa akili ya kujua mema na mabaya. Kwa hiyo wazazi tujitahidi kuwafundisha watoto wetu yale yaliyo mema na mabaya tuepushe nayo, kwa maana yanaleta huzuni katika jamii.
Asante sana mwenyekiti kwa kuacha muda wako kuja kuzungumza nasi. Mtazamaji, huyo ni mwenyekiti wa eneo hili ambaye amejitambulisha eneo lake pamoja na majina yake. Tunashukuru wote ambao mnaofuatilia makala hii. Naomba dondosha kitu chochote kwenye hiyo namba unaiona hapo ili tuweze kupata hela ya kumsaidia binti huyu afanyiwe upasuaji.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.